Hoteli haitafanya, nitaipokonya leseni, kwa sababu sisi tunataka investors. Na ndugu yangu Mvurya, utakuwa na kazi nyingi ukianza hiyo kazi. Tunataka investors ambao wanatuletea pesa na kuweka miradi hapa Kilifi, sio investors wa kuuza safari. Hiyo ni bure kabisa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ambayo ni muhimu sana, hapa uliposimama Mheshimiwa Rais, hapo mbele unaangalia karibu na police station, kuna plot hapa imekuwa ya Polytech, ya picnic. Mimi natoka hapa Mheshimiwa Rais nikiwa kijana mdogo, hiyo mahali ilikuwa tunaenda kutembea kwa bahari, hapo ndio kulikuwa wazungu wanakuja kufanya camping. Hati kuna bwenyenye amepewa ploti ya umma hapo, kwa sababu bahati mbaya raia wetu miaka 30 iliyopita wakaingia hapo, shamba ya umma ya picnic. Leo hii kumejengwa manyumba, misikiti, kanisa. Hati kuna bwenyenye alipata hiyo ploti, anataka kufukuza raia. Nataka kumwambia hiyo bwenyenye mbele ya rais, wewe utakanyaga hiyo ploti kama mimi ni si gavana tena ama nimekufa. Hiyo ploti Mheshimiwa Rais ni ploti ya umma. Nimeshaandika barua kwa EACC wachukue hatua ya huyo bwenyenye, lakini nataka nimwambie na polisi msitumiwe vibaya hapa. Mimi Mheshimiwa Rais nishaambia polisi, kama unataka kuvunja nyumba tunaheshimu mahakama, lakini sitaruhusu mtu avunje nyumba kwa ploti iliyokuwa ya umma. Bwenyenye ameiba, alafu haturuhusu bwenyenye aingie. Kwani sisi umma ni sisi ama ni bwenyenye? Sasa mimi nasema hivi Rais, tumefanya kazi nzuri na polisi hapa na county commander na county commissioner. Nasema plot yoyote ambayo mtapata court order ya kuvunjia wananchi, kwanza muongee na mimi kabla muende kuvunjia wananchi, kwa sababu hatutakubali mambo ya mabwenyenye, mali ya umma mtu aichukue alafu aanze kusumbua raia. Kwa hivyo huyo mtu anazunguka zunguka kwa hiyo plot, mwambie Mung'aro amesema akome, na rais amejua hiyo habari na ataenda Nairobi ataambia polisi pia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hii soko ambayo umetufungulia leo hapa. Mheshimiwa Rais, tunataka kufufua utalii hapa Kilifi. Hiyo barabara wewe ni amesema ni muhimu, lakini mahoteli mengi pale Malindi Mheshimiwa Rais yamekufa. Tulikuwa tumeanza mradi na Mheshimiwa Alfred Mutua aliyekuwa waziri wa utalii, tuweke mataa huku. Kama jana usiku hapa Watamu mliona gari ya kaunti natengeza mataa. Tunataka tung'arishe hii miji, kuwe na mataa barabarani, kuwe na mataa ili watu wetu na watalii wafanye kazi masaa 24. Ile utatusaidia Mheshimiwa Rais, tunalipa bili zetu, lakini tupunguzie kidogo street lights. Najaribu kuweka sola, lakini zile ziko tupunguzie kidogo ili wananchi wetu wafanye biashara usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, sitaki kuchosha sababu najua tutaongea tena huko mbele, lakini nataka kuambia watu hawa Watamu ni watu wazuri kama alivyosema Mheshimiwa Ibrahim. Hapa kuna vitu mingi wanaweza kufanya. Miradi ile ya Youth Fund, nasikia wengine wanauliza iko pesa Kilifi, mwende mjaze fomu ili tuweze kupeleka uchumi wetu mbele. Sisi tunataka kutengezea hawa wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, tumeanza Seven Aside hapa. Kuna kiwanja hapa Mheshimiwa Rais najenga mwaka huu inaitwa Seven Aside ya kucheza usiku. Lakini ile muhimu Mheshimiwa Rais, leo ni kuombe mbele hawa vijana hapa Watamu ndio kuna mpira mkali sana, na hapa Dabaso kwa wewe na mimi. Mimi nimeanza kujenga kiwanda pale Kilifi cha mpira, na ile kiwanja Mheshimiwa Rais, wale watu nimepata wakandarasi ni watu wa kutoka Turkey. Hii kiwanja kitani cost kama bilioni 1. Ile na kuomba Mheshimiwa Rais, ndio nikija ofisini kwako ujue pia hawa raia wamekubaliana na mimi, unipatie waiver. They will bring 198 containers worth ya hivyo vitu vya kutengezea hiyo stadium. Nitaomba tu serikali yako inipatie waiver. Ukinipatia waiver, I will save 200 million for Kilifi people. Kwa hivyo hiyo nitakuja nikuombe. Nilikuwa nimeongea na yule waziri alitoka, lakini sasa unajua wewe ndio mdosi. Kwa hivyo mimi nitakuja kwako niombe hiyo. Mheshimiwa Rais, sitaki kukuchosha, nitaongea mambo mengine huko Langobaya na Bamba kule tunaenda, lakini nataka kushukuru sana kwa kutuanzishia hii soko na tukukaribisha hapa kwetu Kilifi County tena na tena na tena. Asante sana, nitakuachia wewe ujulishe wafanyakazi wale wengine wa serikali. Asanteni sana.
Salim, ndugu yangu Gideon Mung'aro, ndugu yangu Ibrahim Athman Matumbo, MCA wetu wa hapa na leader wa majority wa dunia hii. Ni kweli huyu Ibrahim ni rafiki yangu sana na nimekubaliana na yeye, si ndio? Hawa watu mmesema wa KWS wanasumbua nyinyi, si ndio? Mimi nitawanyorosha, mimi nitawanyorosha kwa sababu wao ni wafanyikazi wa wananchi wa Kenya, na wananchi bora, wananchi wanafuata sheria, wananchi wasiumizwe, wananchi wasigandamizwe. Na mimi nakubaliana na Matumbo ya kwamba hiyo maneno tutarekebisha, na haturekebishi wiki ijayo, tunarekebisha leo. Tumeelewana? So mimi nitatoa amri kwa watu wa KWS wafanye kazi na MCA wenu, wafanye kazi na mjumbe wenu, wafanye kazi na governor, waelewane vile hii hawa vijana watafanya biashara yao. Tumekubaliana jameni? Si nyinyi ni watu mnafuata sheria? Si nyinyi ni watu wa kutaka amani? Si ile kazi mnataka ni biashara? Hiyo biashara mtafanya. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka nimshukuru Owen Baya, amesema nijenge bus park hapa. Yeye anajua tayari iko kwa meza yangu na nitaenda nikifika Nairobi nita approve ili tujenge hapa bus park. Wakati nitakuja kufungua hii soko nikuje nifungue bus park pia hapa. Vile ameuliza ile Technical Training College iko pale, imejengwa miaka nyingi. Yule contractor ambaye ako pale nitafanya ile kitu. Nitafanya ile kitu. Si ndio? Either amalize hiyo kazi ama atoke hapo aende achome makaa. Na nimempatia sasa miezi 3 amalize hiyo kazi. Wapi county commissioner hapa? County commissioner, umesikia hiyo amri nimetoa. Kwenda tafuta huyo contractor. Mwambie amalize hiyo kazi ama afunge virago aende achome makaa. Ama namna gani? Si pesa tumeshampatia. Sasa anazembea pale akifanya kazi gani? Na kama hawezi atoke, nitafute contractor mwingine amalize. Hawa vijana wanataka mahali ya kusomea, wanataka kujifunza mambo mengi, taaluma nyingi, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. So that Owen Baya, you can take from me, we will make sure that we clear whatever is outstanding. Na vile vile nimeona pale pia nitatafuta ile equipment. Wewe Owen Baya utafuatana na mimi, nitakutafutia equipment ya milioni 50 ya hiyo Technical Training College, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wa Watamu wanapata vifaa ya kusomea waweze kuendelea mbele na mambo yao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile hawa viongozi wameniuliza ya kwamba kuna watu wagaidi na watu wakora na wezi na land grabbers. Bwana Mung'aro, hawa watu land grabbers, mimi nimesema juzi ya kwamba hatutakuwa tunapeleka wafisadi kotini miaka 5 ama miaka 10. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali watataka kwenda. Tunaelewana? I have said we are going to change the law so that we can instill integrity and we can deal firmly and decisively with corruption in Kenya. And we are going to work with the judiciary. We are going to work with the criminal justice system to make sure matters integrity, matters corruption are dealt with within a framework of 6 months. We cannot continue to entertain those who steal from the public as they go to court, obtain this injunction, obtain that injunction, and the cases drag on for years. Nyinyi mnataka makesi ya watu wameibia wananchi iendelee miaka 10? Si mtu ameibia wananchi amaliziwe miezi 6 awe amefungwa? Ama mnasemaje?
Mtu ameibia kina mama na watoto wetu, akienda kotini miezi 6 awe amekatiwa kesi yake, awache kusumbua wananchi. That is how we are going to instill discipline, and that is how we are going to deal with corruption in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vile ndugu yangu Mung'aro amesema, vile niliwaambia huyu dada yangu Aisha, mimi nitampanga, si ndio? Na nitahakikisha ya kwamba anashiriki katika mambo ya serikali yetu, kwa sababu yeye ni mama shujaa na yeye ni dada yangu, amesimama na mimi na mimi nitasimama na yeye. Tuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ndugu yangu Mheshimiwa Mvurya, umesikia vile Mung'aro amesema. Wakati unatafuta waegezaji, kwa sababu ndio kazi nimekupatia, wakati unatafuta waegezaji, tafuta waegezaji watakaotuletea mali, watakaokuja kujenga viwanda, watakaolete investment, sio waegezaji watakaokuja kufanya hapa ati kuuza safari. Hiyo kuuza safari ni kazi kidogo ifanywe na hawa watu wa hapa, si ndio? Hakuna mtu mzungu ataruhusiwa hapa ati yeye ni mchuruzi wa kuuza sijui mambo madogo madogo na kufanya hawking hapa. Kazi ndogo ni ya wananchi wa hapa nyumbani, na hata hiyo kazi kubwa tutaiendea ifanywe pia na hawa watu wa nyumbani. Tunaelewana Watamu? Tuko pamoja? Kwa hivyo watu wa Watamu, mimi nataka nishukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Nataka niwaeleze tutaungana na viongozi wenu, tutafanya kazi pamoja. Ninawapenda sana, nawatakia heri. Mumenipatia ruhusa niunganishe Kenya jameni? Hebu nione tena wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Basi asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana. God bless you. Thank you very much. And I love you guys. Thank you very much. Nawapenda sana.